Nini usiniamini mimi wakati ndio niliyesimama hapa mbele? Amini amini nawaambia, aliomea kufa kutokomea, msingi kuonga, faida kulewea. Kushupalia vitu msipovijua ni sawa na kuingiza vocha katika simu bila kuikwangua. Wachekeshaji wote duniani wanaweza kuigiza karakta yoyote, lakini mtu anaigiza karakta nyingine sio lazima awe mchekeshaji. Lakini ukiwa mchekeshaji una uwezo wa kuigiza kitu kingine chochote. Ndio maana hata katika filamu hii ya Bahasha ambao tunakwenda kuitizama sasa hivi unaweza ukaona tofauti, yani kwamba ukiangalia kwa Jambo na Vijambo unanionaje na ukiangalia huko unanionaje. Kwa hiyo bado tupo kote kote, ila tu tunafanya hivi ni kwa sababu ya tunao uwezo. Hata ilipofanyika audition tulionekana kwamba tunaweza kufanya. Ndio maana hata kwenye filamu Kazoa yupo, Maneno Kumi yupo, kwa sababu wachekeshaji tunao uwezo wa kufanya pia hizi filamu ambazo sio za kuchekesha. Yeah. Hii movie imeitwa Bahasha kwa sababu kwanza ni kama tunasema ni metaphor, yani Kiingereza chepesi lakini Kiswahili kigumu. Yaani ni kama tunasema lugha ya picha, kwa sababu inazungumzia mambo ya rushwa. Na tunapozungumza swala la bahasha, hela nyingi za rushwa huwa zinafichwa, hazitoki kwa uwazi, yani huwa zinafichwa ndani, na kitu kikubwa ambacho kinafichiwa ni bahasha, iwe ya kaki ama iwe ile ya rangi rangi ya zamani tuliozoea. Kwa hiyo hii filamu imeitwa Bahasha kwa sababu maudhui yake yote yanahusiana na masuala ya upokea wa rushwa na athari zake kwenye jamii yetu. Ya, nadhani sasa hivi tupo katika hatua za mwanzo mwanzo za mabadiliko. Sasa hivi hata mwenyewe ukiangalia kwenye trendi za filamu huwezi kukuta hizi movie zetu ambazo tumezizoea za mapenzi, visa vile vile, au Segelo kaja kampindua mumewe au dada mtoto mtu kampindua mkewe. Yani zile sasa hivi naona zinaanza kupotea. Ukiangalia Tunu ile ambayo ilitolewa ilifanya vizuri. Ukiangalia Fatuma ambayo mimi nilicheza pia imefanya vizuri, na hii na imani hii Bahasha ndio itafanya vizuri zaidi, kwa sababu ujumbe wake ndio ujumbe ambao unatuumiza Waafrika wengi. Rushwa inatuumiza sana sisi, na mimi mawazo yangu ni kwamba waandaaji wa filamu na madirector, umefika wakati sasa kutengeneza filamu kwa ajili ya maisha ya wananchi. Kwa mapenzi yapo mule ndani, sio kama hakuna, kwa sababu mhusika mkuu mimi kama Kitasa nipo nafanya mapenzi na mke wangu na wanawake nje, lakini thimu kubwa kabisa ambayo inazungumzia mule ndani ni athari ya rushwa katika jamii yetu. Kwa hiyo hata maproducer wa nchini kwetu hapa sasa hivi tunapokuwa tunatengeneza project zetu, ni lazima tuhakikishe kwamba tunatengeneza project kwa ajili ya nini na kwa ajili ya nani. Tunataka tujenge nini baada ya mtu akishakiangalia hii filamu yako. Sio tu mtu akishakuangalia basi hamna alichokipata kaburudika tu. Lazima tuhakikishe tunaweka elimu ndani yake.
Kiukweli sikuamini, nikasema tu ngoja nije niangalie kama hicho kitu ni kweli au la, lakini nashukuru Mungu nimefika nakuta kweli. Nashukuru sana Vodacom, ila tu nacho washauri wenzangu au na mimi mwenyewe kiukweli nitaendelea kutumia pesa. Kweli nimeamini pesa ni pesa.
Nin kɛra sunguru jani wulila dɔ ye, nin kɛra boti jani wulila.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KIE ITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.